Mimi siamini kama Azam wanaenda kusajili wachezaji ambao ni dhaifu. Mara nyingi wanaenda kuchukua wachezaji ambao huku walikokuwa walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Na unajua unamchukua mchezaji katika mazingira ambayo ni tofauti na kwako.
Yes.
Kwa hiyo unapomleta kuna vitu vingi unaweza ukawa unajaribu kuomba viende sawa sawa. Uwezo wa mchezaji kuadapt katika mazingira mapya, inawezekana sio tu mazingira, kwa maana kwamba pia nchi ni tofauti, ligi tofauti, watu wanaokutana nao ni tofauti, vyakula vya tofauti, walimu ni tofauti. Unakuta game philosophy pia ni kitu kingine na kile ambacho alizoea kukitendea kazi huko alipotoka, kwa sababu Blanco inawezekana alishine sana na timu yake, kuna muundo maalum ambao ulikuwa umetengenezwa kupitia yeye, au kuna muundo ulikuwa unamzunguka yeye na ndio maana alikuwa anafanya vizuri zaidi. Anapokuja Azam FC atakutana na aina ya game tofauti ambayo alikuwa anaitumia kule na huku. Kwa atahitaji adaptation period, muda wa kuadapt ama kuzoea mazingira ili kuendana na wenzie. Sasa hapo ndo unahitaji wachezaji ambao wako strong zaidi. Sio kila mtu ana uwezo wa kuadapt kwa uharaka sana. Na ndio maana wakati mwingine mimi naheshimu wachezaji wanaokuja kutoka mataifa ya nje and then quick wanajaribu kuingia kwenye system na kuendana na uhalisia wa mazingira yetu. Na kuna wengine wanapata faida kwa sababu unakuta hali ya mazingira huko wanakotoka na hapa hakuna utofauti mkubwa sana, lakini utofauti labda ni watu na taasisi zimetofautiana kiuendeshaji, aina ya football ambayo inachezwa hapa tofauti na kule alikotoka. Kwa hiyo nafikiri unamwongelea Branco, Meza si mchezaji ambaye amenimpress sana msimu huu, lakini pia Yoro Diaby alianza vizuri, baadaye akakosa mwendelezo wa kile ambacho alikuwa anakifanya. Inawezekana wachezaji wengi waliokuwepo msimu uliopita na wameendelea kuwa matop performer kuliko na wachezaji waliokuja hata msimu huu.
Unafikiri labda kocha Tausi alijaribu, okay, saa hawa wachezaji hawana hizo performance za namna yake, lakini ukaona labda jitihada za mwalimu kujaribu kutengeneza mazingira waoneshe hicho kitu afu hajakionyesha?
Yeah, kazi moja ya mwalimu ni kujaribu kuangalia kitu kwa mchezaji ambacho hata yeye mwenyewe binafsi hakioni. And then mwalimu haishi tu kukwambia labda Blanco unatakiwa ukafanye 1 2 3. Meza unatakiwa ukafanye 1 2 3. Diakite unatakiwa ukafanye 1 2 3. Mamadou Samake unatakiwa ukafanye 1 2 3. Mwalimu anachotakiwa kufanya ni kujaribu kuclarify, kuonyesha kwa vitendo kwamba tunachokisema tunatakiwa tukakifanye 1 2 3. And then mwalimu lazima atengeneze balance, atengeneze timu ambayo itakuwa na chemistry, kwa maana muunganiko. Lazima atengeneze timu hiyo. Balance tunazungumzia, mara nyingi watu waga wanadhani labda balance ni wale wachezaji 11 ambao wanaanza. Balance mara nyingi inaanzia nje kwa wale wachezaji ambao hawapati nafasi, lakini squad players. Kwamba je, hata tukifanya mabadiliko timu itashake ama timu itakuwa stable? Kama timu inakuwa stable, maana yake mwalimu amejitahidi kutengeneza uzani uliokuwa sawa baina ya wachezaji wake ambao wanaanza na wachezaji wasio ambao hawapati nafasi ya mara kwa mara. Lakini ukiwapa nafasi ni watu ambao kuna kitu wanakuonyesha.
Okay.
Kitu kingine cha mwisho, moja kati ya kazi ngumu sana kwa walimu ni kujaribu pia kutengeneza mitazamo kwenye timu ya kwamba unajua kila mchezaji anatamani kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuwa na mchezaji mzuri sana kwenye bench, lakini akawa anakosa ile hamasa ya kupambania timu kwa sababu anaamini kutokana na uwezo wake yeye ni sehemu ya kuwa kwenye kikosi cha kwanza, lakini why fulani anacheza na yeye acheze. Kwa hiyo kuna huo ugumu pia, na ndio maana unaweza kuta una quality na kila kitu, lakini ile power ya kuwa manipulate wachezaji akili zao na kufanya kile ambacho wanakihitaji ndio ikawa changamoto.
Okay, kuna kitu kinaitwa man management, yani namna ya kuwa manage wachezaji, yani katika ile tu maisha ya kawaida kuishi nao, lakini hata pia kuwa manage as tunasemaga individuals, ndio kitu kama hicho.
Yeah.
Kuna makocha duniani wamesifiwa kwa kitu kama hicho. Mtu kama Carlo Ancelotti, watu wengi wanamsifia sana.
Yes.
Ni makocha wachache yani kuweza kumhandle mchezaji kama mwanadamu tu na kuishi naye vizuri. Labda kwa mtazamo wako unafikiri Rachid Taoussi kwenye hicho amekiweza?
Kwa mimi naamini amefanikiwa, ila sio kwa kiwango kikubwa. Yaani kuna namna amewini kwa sababu unajua kuwini nyoyo za watu sio kazi rahisi, Rich. Yaani tunazungumza ni timu ambayo ina watu zaidi ya 30, alafu upate angalau hata nusu ya hao watu tu wanakuelewa. Pia sio jambo rahisi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini aliwini baadhi ya imani za watu. Na ndo maana kuna wakati unaona timu ina perform ni kwa sababu watu wanaamua kujitoa kwa sababu ya mwalimu, wanajitoa kwa sababu ya timu yao. Kwa hiyo mimi naamini Taus kuna namna alifanikiwa, ila bado ilikuwa inamhitaji kufanya hivyo muda mrefu. Huenda nature ya mazingira aliyoko hapa na aina ya wachezaji anaowakuta hapa, kwa sababu tunajua timu zetu nyingi wachezaji wanasajiliwa, yeye alikuwa hayupo, yeye amekuja kukuta wachezaji.
Sure.
Kwa hiyo kuna baadhi ya tabia za wachezaji wewe ndio unaanza kujifunza. Wachezaji wanatakiwa kujifunza pia wewe ni mtu wa aina gani, mpaka mje mconnect na iwe team kidogo inachukua muda mrefu. Huenda labda angekuwa kwenye miaka miwili, miaka mitatu, naamini tungepata taswira halisi ya Taus ni mwalimu wa aina gani, kwamba ni mtu ambaye anaweza kuhandle hivyo vitu au hawezi, kwa sababu unajua tunasema hasira huwezi kuizuia, ila unaweza kuzuia matokeo ya hasira yako.
Matokeo ya serious.
Yes, kwa hiyo kuna namna tungeweza kuona hizo reaction. Unakumbuka kipindi ambacho Jurgen Klopp pamoja na vita yake ya Mo Salah na Sadio Mane, the way ambavyo, yes, alivyokuwa anaweza kudeal na hawa watu wote wawili, yani akiwa na Mo Salah anaishi naye vipi, akiwa na Mane anaishi naye vipi, na akiwa na timu nzima anaishi nayo vipi.
Nafikiri nilikuwa nimemsahau kumtaja pia na wewe.
Kwa hiyo kuna watu naamini muda mwingine inakuwaga ni karma tu, yani sio kwa kila mtu, ni kwa watu wachache. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni kujifunza tu kwenye maisha tunayoishi, ila watu wengine no, ni hivyo tu, nakuwa ni baraka kutoka kwa Mungu na maisha yanaendelea.
Yeah. Okay, tusubirie tuone kitu gani kitatokea kwa mwalimu Rachid Taoussi, lakini tumejaribu kupima kufanya tathmini ya kile ambacho amekifanya this season. Hamjaniambia kitu bora, average au kibovu amefanya msimu huu. Then tuseme yani tutoe some marks. Good, better and best. Si kitu kama hicho.
Yeah. Nafikiri kwangu mimi kwenye performance bado hajafikia performance ya msimu uliopita.
So we call it average. Yani ni wastani tu, yani performance ya kawaida ambayo
Yeah, ni wastani. Yeah, lakini kitu ambacho naweza nikampongeza ni kujaribu ku revive baadhi ya wachezaji. Mtu kama Idi Nado. Idi Nado unajua chini ya Dabo ni kama alipoteza nafasi kwa asilimia kubwa sana. Lakini chini ya Taoussi amekuja kumrevive upya na tumemwona Idi Nado mwingine. Lakini pia mimi ningepata nafasi ya kumquestion pia. Kuna wachezaji waliokuta wapo kwenye form nzuri sana. Yes, ndio tukawapa excuses ya majeraha, lakini bado sijaona kabisa performance yao msimu huu, mtu kama Sopu kabisa sijaona.
Yes. Lakini pia ni kama naye alimkuta Sopu katika mazingira fulani akawa anajaribu kumuingiza. Unajua Sopu alikuwa na injury ya muda mrefu eh?
Yeah, ni kweli, lakini
Na hata kipindi cha Dabo pia hakuperform kwa namna hiyo.
okay, kwa Sopu tunaweza tukaweka excuse ya injury, lakini bado kuna wachezaji walikuja na
Mtu kama Jibril Sillah pia tunaweza tukacount msimu huu hajawa na msimu bora sana.
hajana msimu bora sana. Of course nimependa performance ya Mwaikenda pamoja na fullback wa kushoto Pascal Msindo amekuwa na performance bora sana, lakini mchezaji mwingine ambaye msimu uliopita alikuwa wow, in this season kuna kitu kimepungua, Fuentes Mendoza. Mendoza msimu uliopita alikuwa ni top top defenders. Mimi kwangu mimi nilikuwa nikitaja top 3 yangu ya walinzi, hakuna namna ambayo nilikuwa naweza nikamtoa pale, lakini this season kuna kitu ambacho kimepungua kutoka kwake.
Na yeye pia hiyo factor ya majeraha haiwezi ikamgusa kidogo.
Of course, lakini yes.